Ndugu wanahabari, Ofisi ya Rais TAMISEMI tunaendelea na utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo hususan kwenye eneo la afya msingi. Tulipokea fedha awamu ya kwanza kwa ajili ya kujenga vituo vya afya 233 kwenye maeneo mbalimbali nchini ya kimkakati. Vituo vyote hivi 233 vya afya msingi vinajengwa kwa fedha zetu wenyewe sisi wa Tanzania. Katika awamu ya kwanza tulipeleka fedha shilingi bilioni 58.2 kwenye vituo hivyo 233. Kila kituo kilipata shilingi milioni 250 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ifuatavyo: jengo la wagonjwa wa nje, yani OPD, maabara na kichomea taka. Vipo vituo ambavyo vilipokea fedha kuanzia mwezi Oktoba hadi Disemba mwaka 2021 hadi kufikia tarehe 15 Februari mwaka huu 2022, vituo 110 kati ya vituo nilivyovitaja 233 vilipokea fedha, vilikuwa vimekamilika kwa hatua ya awali. Vituo hivi 110 vimekwisha pelekewa fedha ya awamu ya pili mwezi wa Februari 2022, na hii ndiyo ilipelekea nitoe taarifa kwa Watanzania kwamba fedha hizi zimeshaenda kwenye vituo hivi na ujenzi unaendelea. Utaratibu huu ndio utaendelea kutumika kwenye miradi yote ya afya msingi ambayo inatekelezwa kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Fedha hazitaletwa, ninarudia, fedha hazitaletwa kama halmashauri husika haijakamilisha ujenzi wa majengo ya awali yanayotakiwa. Sasa utaratibu ambao tutautumia Ofisi ya Rais TAMISEMI, tukipeleka hela awamu ya kwanza, ipo timu yangu ambayo inatoka Ofisi ya Rais TAMISEMI inaenda kwenye halmashauri zote na kutathmini kama awamu ya kwanza imekamilika kwa mujibu wa maelekezo. Hao ndio tunawapelekea fedha awamu ya pili ya milioni 250. Katika vituo vya afya 233 ni vituo 110 peke yake ambavyo vimekamilisha awamu ya kwanza, tumevipelekea awamu ya pili milioni 250 nyingine. Sasa utaratibu huu utaendelea. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wanatakiwa kujibu kwa nini wasichukuliwe hatua za kinidhamu endapo watakuwa hawajakamilisha ujenzi kwa wakati. Hiyo sio kazi ndogo. Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan anavyotimiza mwaka mmoja toka ameingia madarakani, kwenye upande wa afya peke yake, vituo vya afya vipya, vituo vya afya ambavyo tunakamilisha maboma yake, hospitali za wilaya ambazo tunakamilisha ikiwepo hii hospitali ya Igawilo hapa Mbeya jiji, zahanati zote kwa ujumla wake, Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kuanzia Julai 2021 mwaka jana hadi mwezi uliopita Februari, ameiwezesha Ofisi ya Rais TAMISEMI kupeleka jumla ya shilingi bilioni 243.9 kwa kipindi cha mwezi Julai 2021 hadi Februari 2022. Tunamshukuru sana rais wetu, na kwa kweli kwenye hili anastahili pongezi sana. Baada ya kusema haya, ujenzi wa vituo vya afya na majengo yake yote kwa pamoja, vituo vya afya 233, vile 110 ambavyo vimepewa fedha awamu ya pili na wale ambao hawajakamilisha awamu ya kwanza, ninawaelekeza wakamilishe haraka sana ili tuweze kuwapelekea awamu ya pili. Sasa huo umewahi, huo umechelewa, deadline nayoitoa kwa ajili ya kukamilisha vituo vya afya vyote 233 ni Aprili 30 mwaka huu wa 2022. Kwa hiyo sasa jiulize, kama awamu ya kwanza hujakamilisha, wenzako wameshaenda awamu ya pili, tumewapelekea milioni 250. Sasa wewe ambaye hujakamilisha awamu ya kwanza na hatujakuletea milioni 250 kwa sababu ya uzembe wako, inapofika Aprili 30 haujakamilisha milioni 500 katika kusimamia ujenzi wake, basi mkurugenzi ama DC Hapo inabidi mjitathmini. Halmashauri ambayo haitakamilisha ujenzi huu kwa wakati hawatapewa fedha za kuendeleza ujenzi. Wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji watachukuliwa hatua za kinidhamu. Ninawaelekeza wakuu wa mikoa kusimamia maelekezo haya.